حسين كعبة السيوف.
Ndugu zangu mliojawa na huzuni kwa sababu ya kukumbuka kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyekufa kifo cha shahada na kifo cha ushujaa katika ardhi ya Karbala, na wasalimieni kwa maamkizi matukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani na upendo na mshikamano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe kwenu nyote. Huzuni hii mnayoiona, matembezi haya ya amani mnayoyaona, mavazi meusi haya mnayoyaona ambayo yote yanaishiria huzuni, ni kwa kukumbuka mauaji ya kimbari yaliyofanyika katika ardhi ya Karbala, akiuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akiuawa mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad al-Imam al-Hussein, wakiuawa kizazi cha Mtume ambao ni masharifu. Ni jambo la muhimu matembezi haya leo kuweza kutembea katika ardhi ya Tanzania na hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya ujumbe aliyokuwa ameubeba al-Imam al-Hussein. Mwenyewe anasema kitu gani amebeba? Anasema innama kharajtu litalabi al-islah fi ummati jaddi amuru bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Kilichonifanya mimi nikauawe ni kwa sababu ya islah, ni kwa sababu ya kutengeneza, ni kwa sababu ya kufanya vizuri. Ya Aba Abdillahi al-Hussein, umetoka utengeneze kitu gani ambacho kilikuwa hakipo? Na hapo utajua umuhimu wa matembezi haya, na hapo utajua uzito wa meseji ya al-Imam al-Hussein ambayo kwa kweli walimwengu wanaihitajia, Watanzania wanaihitajia. Atengeneze nini al-Imam al-Hussein katika zama zake? Umoja kati ya Waislamu ulikuwa umekosekana, mivutano kati ya Waislamu ilikuwa ipo. Abu Abdillahi al-Hussein akatoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, akakubali afe ili Waislamu wawe kitu kimoja. Lakini si hivyo tu, umoja wa kiwanadamu, umoja wa kiutu ulikuwa umesambaratika kipindi hicho na wakati huo. Al-Imam al-Hussein, mjukuu wa Mtume Muhammad, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad, mmoja katika masharifu, akatoka akenda akauawa kwa malengo ya kurudisha umoja wa wanadamu. Al-Imam al-Hussein katika msafara wake walikuwepo Waislamu wa madhehebu zote. Msafara wa Al-Imam al-Hussein ulikuwa na watu wasiokuwa Waislamu. Alikuwepo mtu mmoja akiitwa John, na John si Muislamu wala si jina la Kiislamu. Kwa hivyo kutoka kwa Al-Imam al-Hussein kulikuwa ni funzo la kuleta umoja kwa wanadamu wote, pasi na kubagua dini zao, pasi na kuangalia rangi zao. Ni thaura, ni mabadiliko kwa ajili ya Waislamu, ni mabadiliko kwa ajili ya utu wa mwanadamu. Waislamu, Wakristo, Mayahudi, mapagani, hawa wote Hussein alitoka kwa ajili yake. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba matembezi haya yatakuwa malengo yake ni yale yale ya Hussein katika kuhakikisha ya kwamba Tanzania yetu inaendelea kuwa Tanzania ya wamoja, Waislamu pasi na kuangalia madhehebu zao, lakini kama Watanzania dini zao zote. Ndiyo moja ya lengo la al-Imam al-Hussein aliposema innama kharajtu litalabi al-islah, labbaika ya Hussein. Ukiangalia tukio la Karbala, katika mambo ambayo Hussein alitoka kwa ajili yake ni katika kuurudisha uwanadamu, ni katika kuurudisha utu. Na ndiyo maana akasemaje?
Akasema ya kwamba nahnu ahlu baiti nubuwa wa mawdhi'u risala wa mukhtalafu almalaika wa Yazid rajulun fasiq sharibu alkhamr qatilu nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithla. Angalia maneno mazito na makubwa, maneno mazito na ya kutisha. Husaini anasema sisi ni watu wa kizazi cha Mtume, sisi ni masharifu, sisi ni watu ambao wahyi unashuka ndani ya nyumba yetu, sisi ni masahaba wa Mtume. Yazidi ni mtu muuaji, mlevi, mnywa pombe, mtu asiyekuwa na huruma. Kwa hivyo matembezi haya ni kumuenzi al-Imam al-Hussein kwa huruma aliyoisomesha, kwa uwanadamu aliyoufunza, na naamini dunia ya leo inamhitajia Hussein kwa sababu Hussein alikubali afe kwa ajili auenzi wanadamu. Tujitathmini kwa makini, je, leo wanadamu hupo katika dunia yetu? Kama haupo wanadamu, Hussein anatakikana. Matembezi ya Hussein ni muhimu mno. Lakini si hivyo tu, mwenyewe anasema ametoka kuamrisha mema na kukataza maovu. Hebu tuangalie leo maadili yalivyomomonyoka duniani na kwetu Afrika na katika nchi yetu ya Tanzania. Je, maadili yetu yako salama? Tuko katika maadili ya Waafrika na Watanzania? Mbona hata yale maadili yetu yameachwa? Aibu imesambaratika, haya imeondoka, huruma imeondoka, na si maadili yetu kama Watanzania. Matembezi haya yanayoonyesha huzuni, yanayoonyesha kilio, yanayoonyesha nguo nyeusi za huzuni, ni kumuenzi al-Imam al-Hussein katika kuyarudisha maadili mema katika majumba yetu, katika familia yetu, katika jamii yetu na ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo Hussein tunamuhitajia na matembezi ya Hussein tunayahitajia ili kurudisha maadili ambayo Hussein ameuawa kwa ajili yake. Labbaika ya Hussein.
Labbaik ya Hussein.
Al-Imam al-Hussein alayhi salam, kipindi alichokuwepo ni kipindi amani ilikuwa imesambaratika, upendo umesambaratika, maelewano hayapo, watu wanaishi kwa kubaguana, watu wanaishi kwa makabila, watu wanaishi kwa kuangaliana hali ya utajiri na hali ya uwezo. Abi Abdillahi al-Hussein akakubali afe yeye pamoja na watoto wake wadogo, pamoja na wake zake, akakubali afe. Moja ya kitu cha kukirudisha ni kurudisha amani, ni kurudisha upendo, ni kurudisha mshikamano, ni kurudisha umoja kati ya wanadamu na kati ya watu. Naamini ya kwamba leo hii dunia inahitajia amani. Amani imesambaratika, upendo umesambaratika, leo haupo. Matembezi haya yanayotoka leo kwa ajili ya Abi Abdillahi al-Hussein katika jiji la Dar es Salaam, malengo yake ni kutaka kunyanyua sauti ya kwamba amani, utulivu, upendo ni moja ya jambo muhimu lienziwe na liangaliwe kwa makini. Na upendo na amani ikisambaratika hapa duniani, basi tujue ya kwamba dunia hii haiwezi kukalika. Leo hii tupige macho nje ya mipaka yetu, amani hii ipo tuliyokuwa nayo. Nenda ukaiangalie Kashmiri leo, nenda ukaiangalie Yemen, nenda ukaangalie magurupu ya magaidi yenye fikra ambazo ni fikra za kuvunja amani. Abi Abdillahi al-Hussein ametoka kuboresha amani, kuboresha upendo na maelewano mazuri. Labbaika ya Hussein.
Labbaik ya Hussein.
Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.